Umeona unianzia na hiyo. Ah, bro, mi hata sifichagi. Mimi nilisema mimi nikipata pesa, mabibi ni watatu. Mi hata sifichagi mimi.
Ni kuwapanga tu.
Ni pesa tu inanikosea. Pesa, muniombee. Mkiniombea hivi. Ah. Yes.
I'll say no. Juu tunaongea in terms of a relationship love hapa, si ndio?
No. Yeah, obviously.
I'd say no.
Tunapenda watoto wako, unapenda bibi yako.
Obviously kuna different kinds of love, but hey, hiyo hapana. Kuna tamaa na kuna mapenzi. Wewe unasumbuliwa na kasusu.
Huwezi penda watu wawili at the same time.
Ah, hapana. Personally, personal opinion, no.
Yeah, see, it's true. You can, sasa sijui hiyo. Sijui naweza kuelezea aje. Juu it's a bit different na women versus men. Yeah, men ni polygamous obviously. So
Watakuchinja.
Before hata ni explain ama nifanye nini, hiyo acha nikuachie wewe sasa, juu nitakukamata, nitakushika. Mi wacha niseme yes. For men, yes for men, no for ladies. Wacha nikupenye kidogo. So wewe huwezi kuwa polygamous.
Referee.
Inooro Mushiri.
Hapana.
Oh, that's nice. Nice.
Si kama wewe utaoa bibi saba.
Tuache tu.
Haya, sawa.
Tuache tu. Venye ulisema italeta controversy, tuachane tu nayo. Tuachane tu nayo because explanation ya mbona wanaume ni polygamous. How do you explain that anyway? To explain aje hiyo? Why are men polygamous? Person.
Okay. Kuna watu watapenda.
Na God said we share.
Sharing is caring.
Sharing is caring.
Kuna watu wanaweza na kuna watu wananga ngori. Ile design tu tulikuwa na ile time ingine kwa podcast. Kuna madem wawili wako na chali mmoja na wao ishi pamoja, si ndio? Mkazua, but pia kuna wanaume kuanga na mabibi more than one, si ndio?
Na ni nature tu.
Explain ikifika hapo.
Ne, ni nature. Yaani nature iko tu. Nature iko tu hivyo.
Mimi nakuja mchele ya pili keki.
Wewe ni kama upendi tususu. Ni sawa.
Hakuna mtu hapendi tususu. Hapo nayo
Wewe ni kama unapenda
msiniekelee.
kasusu, upendi tususu.
Msiniekelee, hakuna mtu hapendi. Hiyo ndio unaanza nayo.
Hiyo ndio naanza nayo.
Kamata yeye chini.
Hapo karibu niue bana. Hapo karibu nimalize.
Yes, I agree. You are hata the same at the end of the day. Whether muishi pamoja, msiishi pamoja, hapa nje tu sisi wote tunajijua. Jirani, jirani.
Tinga, nyundo, hama.
Lazima yai. So mi nakubaliana na anyone mwenye anataka kuishi na partner wake, mpenzi wake. Bora at the end of the day mnajua goal yenyu ni gani.
Ukuja sasa hapo penye tuko, they say sijui you must kiss many frogs before sijui you get what. So, but I think pia it's a way of adapting, you know, being like, okay, let me give you an example. Nakumbuka tukibishana na wamadha pale hivyo mambo ya tei. Namwambia naokoka. Ikigonga hivi Sunday.
Ya mwisho, hii ni ya mwisho.
Yeah? Hii ni ya mwisho. So akaniuliza ni aje, kwani kuokoka ni nini? Akaniambia pombe haina ubaya na kuokoka.
Kuokoka.
Unaweza okoka but unakunywa unapima, iko na kipimo. You see, unakunywa iko na kipimo. Now, I think binadamu wanakuwaga wamesetiwa in a way. They want to be free. They want to have free will and still be religious ama practice cultural beliefs. But you still want to be free. So what they come up with is tunaweza jibamba kidogo.
Na pia side ingine tuko so wana set their rules.
Tuko set.
That's why wanakuja na oh, kissing many frogs, sijui kulienda na ukienda sijui ati mkioana upate hata hana gasusu.
Kina Johnny hapa nje. Eh? Jonte.
So wanafaa waishi pamoja.
Mi sina shida na people living together before marriage.
Sasa juu umetupeleka kwa Johnny, why should they live together? Wachana na hawa watu wengine wanakuongea wewe. Nyinyi mbona muishi pamoja? Washerati nyinyi.
Hiyo kuanga mbaya design yenye unakutanga hata kama wanaishi pamoja bado kila mmoja anagonga nje. Dem anagonga nje, jamaa bado anagonga nje, alafu anapatana kwa nyumba pamoja. Hiyo kuanga bad. But sasa ile design yenye mmeamua, tunaishi pamoja, direction tunaenda ni hii, tunataka hii, mi sitaki hii, unaget? Tumeelewana. Hata hatujaoana, hatujaenda ruracio, hatujafanya nini, but tunaweza ishi pamoja. Juu at the end of the day, even if we don't, hatutafuata Biblia ati oh, sijui preserve your body for Christ. Hakuna hiyo, tunajidanganyanga.
Wewe uamini your body is the temple of the Lord.
Temporary.
Ama labda temporary. Na leo unaniuliza maswali zingine deadly.
Kamata yeye.
Sawa.
Leo lazima wakukamate wakuchinje. Wewe si ndio ulisema money matters?
More than no. Well, if it matters, yes. But more than love, nah. Nah, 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 nah. Hii ni mambo ya taoni. Ni mambo ya tao.
Wewe si wa kulia kwa Range Rover ucheke kwa boda boda.
Ingekuwa ni mdemu nauliza hiyo swali angetujibu poa.
From perspective yako.
Perspective yangu, money matters.
Wewe si ndio uliweka meme ya mama na Kileleshwa.
Money matters. Si hata nani anaitwaje Okello Max aliulizwa kwani tutakula mapenzi tu yani. Okay, money matters.
No. But money is
Ama acha niulize. Does money matter in a relationship? Wacha nimerephrase.
Yes, money matters in a relationship. It does. Ingekuwa enzi za wazazi wetu, vile tu ulisema, kila kitu kwa hapo kwa boma. Vitunguu, nini, nyanya, ndoma, kila kitu. Unaenda kwa mto mnachota maji, hamna pressure ya sijui tulipe kanjo bili ya maji, hakuna pressure ya stima. Ni tulikuwa tunasoma na ile nini ya kuni ile ya red. Wazazi wetu walikuwa wanatuambia, unaona ile kitu ya kuni ya red ikipulizwa, nimeandika page 3 Kenyinga.
Inaitwa Okay, depends. Kama inaitwa kisinga.
Kesinga, eh.
Kisinga?
Ati mzazi akipuliza mara mbili, nimemaliza page 3. Ai, hizo zilikuwa jaba, lakini we have evolved. Wale tunaishi nao saa hizi, unasikia msee ana complain, nikitoka nje niko na thao narudi na 60.
So money matters, but not more than love.
Very, very important. Not more than love, yes. Mi nakupenda kimorio.
Oh, mi hata sifichagi. Mimi nilisema mimi nikipata pesa, mabibi ni watatu.
But in this case ni mapenzi hii ya platonic.
Mi hata sifichagi mimi.
Ni kuwapanga tu.
Ni pesa tu inanikosea. Pesa muniombee. Mkiniombea hivi. Ah. Yeah, see, it's true. You can, sasa sijui hiyo. Sijui naweza kuelezea aje. Juu it's a bit different na women versus men. Yeah, men ni polygamous obviously. So
Watakuchinja.
Before hata ni explain ama nifanye nini, hiyo acha nikuachie wewe sasa, nitakukamata, nitakushika. Mi acha niseme yes. For men, yes for men, no for ladies.
Why ladies no? Niko sure watataka kujua mbona hutaki wakuwe na multiple men.
Because mdem akipenda amependa. Mdem akipenda amependa. And it goes back again, ni nature.
Men wana provide nini nini nini. But money matter being at a big matter, bigger matter than ama mattering more than, kuna jina kama mattering more.
Matters more than.
Oh, okay. Present continuous.
Matters just covers zote.
No, okay, sawa. I don't think money matters more than love. Hiyo ni uongo. Hawa wawili wanadanganyana. Nyinyi hawa wawili wanadanganyana.
Na ni kabaya.
But it matters. It matters. My opinion, my perspective, it matters.
If our parents ama generation yao na hii generation yetu wakiulizwa the same question, will they have, do you feel like, obviously huko hapo, do you feel like they'll answer the same way?
No, I don't think so. Because hata mi mwenyewe nikigrow up, money was tulikuwa tunasema yani una buy yani the only time you need money, kama in terms of something like food, the only time you needed money ni juu ya kubuy mafuta na chumvi. Unaona?
Mm.
Kama ni unga, mahindi iko kwa shamba. Kama ni mrenda iko kwa shamba. Nyanya hata mnaweza grow zenu nyi wenyewe, vitunguu same same thing. Hata si lazima ikuwe sukuma wiki, unaenda pale hivyo nje unachuna mambosho, mawaru, yani. So wao wangeulizwa, money hata hai ukiwa na thao wewe sasa familia eh?
Thou shall eat.
Haulipi rent. Una get? And I think that's why ulikuwa unaona maybe kitambo unaona wazae walikuwa naacha mabibi manyumbani and then wanaenda kuhustle.
Shago.
Juu huku life ni ngumu, bro, huku life, huku life, uko kasingo kako uende mjei pale hivyo. Unajua ukipiga hustle yako ile saving yenye utakuwa nayo, ukienda kejani pale hivyo shope umejaza nini nini. But again, it also depends. Kuna mimi mwenye maybe nimegrowia gishagi, kuna mwingine sasa wao walikuwa tao. Sasa hata kama ni millennial kumwambia story ya do haimatter. Sasa unaona hizo ni story zingine za jaba. Pia I think it depends na kwenye umegrowia. So by the end of the day it matters.
Okay.
That is my opinion. A close friend, a friend, mtu najua. Personally, I'll forgive. The problem is, mazee kusahau ni shida kwangu. So mimi ni wale wase wa ni poa but hatuwezi kula meza moja. Hatuwezi hata kaa tukunywe. Na tukikaa tukunywe yani we kunywa ukiangalia huko, mi nikunywa nikiangalia huko. So forgiveness sina shida nayo. I do forgive 'cause at the end of the day si ati kila siku, si ati ndakuwa naumwa na nini juu yako, unaget, eh? Ati mazee nikiamka tu nakumbuka Lore. Eh?
Jam.
Napata goosebumps. So nitaforgive nitoke, but forgetting is where now the problem comes. Mimi sasa mi hatuwezi tukakaanisha. Alafu wewe si unanijua mimi ni wale wasee mzee. As we don't do that here. Hebu toka ama mi nitoke. Tutakaa pamoja, yeah.
It matters with the extent of betrayal or what you betrayed me on. Kuna betrayal ingine nitakuwa like, we hapana wewe. Sasa imagine tunapigania tususu. Umeenda nyuma ya behind my back umeambia denge sasa unajua anakuanga mtiaji. Mimi ndio mreal.
Huyo utamsamehea?
Ah, hakuna. Hakuna, hiyo hapana. Na hiyo betrayal ingine nikikuja ni unajua wanasemanga do anything to a man but don't touch a man's bread. Una get? If you touch a man's bread, oh, literally umeamua tu kumuua.
Kummaliza.
Wewe unaamua kumaliza. So hapo pia that's why I always respect a man's bread. Kama mboka yako iko hivi, mimi itakuwa I respect that.
So Zingine utasamehea, kuna zile zenye ni severe. Hiyo ni
Na hata hizo za kusamehea si ati urealize unasamehewa kila time unarudia rudia. I mean, oh, kila mtu si perfect. Hakuna mtu perfect. Si kila msee perfect. So there's always room for errors. Unaget? Otherwise tukisema hawezi samehea mtu, that means hata wewe ita apply kwako. Kumaanisha usiwahi blunder, usiwahi kosea msee, usiwahi cross line ya msee, unaget? Na mostly kaa nyinyi ni mamorio, lazima at some point either mtacrossiana ni ita happen, but mna understand kuna hizo limits.
Waste of time.
Aya. Waste of time. Been there, done that.
Hiyo unakimbia.
Been there, done that. Because I've tried like two times, ama ni three times, long distance relationship. Ilikataa.
Unforgivable.
Unforgivable.
Eh, kwani niko nchi gani? Hizi unakimbia sana.
Unforgivable.
Okay.
Ile design tunasemanga tu, mbona ati yo, unajua hata ni alinipatia weed.
Ni shetani.
Eh, nikashetani kaliniingia after puff puff mbili kibandaski design ule master wetu ule wa huko downtown. Ah, si downtown. Nightfall.
Ah.
Kibandaski. Hapa anaingia chuo, mnatokea kibandaski, chap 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 chap. Unamaliza. Eh, zi.
No. Ah, hujanipea options.
Si ni yes or no?
Oh, ni yes or no. Hujaniambia split.
Okay.
Eh?
Okay. Yes, no split.
Ah, si umesema always. Always is no or split.
Yes. No, oh, not always. Hey, karibu ni jinase. Mtego wa panya karibu nikamate hivi. Not always. Not always. It depends. Me, I'm always pro. If you set up a meeting, a date, whatever it is, bora na ume set up. Usianze kuambia watu sasa tupatane saa 8, tupatane Kempinski na ukuja na suti. Bro, mi nimechill tu, mi nilikuwa naona demagogo.
Eh.
Umenitoa kwa nyumba, umenipatia form, umenipeleka place ni expect. What do you expect me to do? Mi nangoja ni wewe ndo utakava. So me, I'm always like, not always. It depends with situations. If we are meeting for a date na ni wewe, najua hata ulikatanga story ya kukatiwa na uitwe date ya kwanza. Ulisema you're traditional. So ikikuja ni unajua kuna ile unapatana na dem bonge ni nini, exchange number, alafu yeye mwenyewe akwambia, "By the way, si we link up wapi? Nightfall. Saa ngapi? Masaa fulani." Una get?
Acheze kama yeye.
Eh, sasa wewe ndio umenitoa kwa nyumba. Mimi sikuwa na form ya hii siku, saa tu umenitoa kwa nyumba.
Young.
Mariang. Mariang. But Mariang pia na kakitu.
Unatuchanganya. Sisi watu wa young unatuchanganya mzee. Tunatoa wapi kakitu tukiwa young?
Hapo sasa ndio inabidi mfigure out mapema mapema.
So tuanze kusave tukiwa grade 3.
Okay, what's the definition of young?
That's a very debatable question, by the way.
According to you, because this is an opinionated.
So being young obviously ni age, ni miaka.
From What would you consider boundary ya old na young?
Kijana barubaru. Young.
Obviously it's from 16 mpaka
Tuipe mpaka 28.
28. Sisi wazee mmeshatutoa kwa hesabu.
Gonga 30 umeanza kuchanganyikiwa na maisha kidogo. Kigonga 35 sasa umechanganyikiwa sasa zaidi, ni kuoa, ni pesa, ni nini, wewe sasa umechanganyikiwa.
Kabisa. Ni kujenga.
Eh.
So young, mi by the way, tukibonga hiyo story ya young, marry young, we are talking about, sawa, acha tu extend mpaka 30. Bro, at 35 ukipata first born ni kumaanisha huyo mtu atakuwa 15 ukiwa 40.
Oh yeah. Well. Eh,
15 si ni ile age ya casino?
Casino, eh.
Ukiwa 40. No, 40 you're still young. Sasa ndio maisha inaanza kama But bro, ni mtoi wako wa kwanza ukiwa 35.
Life begins at 40. Eh, hapana.
Ara nimekosea. We are talking about 50. Si umempata ukiwa 35?
35, eh.
Yeah.
15 years utakuwa 50.
50. 50. Na 50 ndio watu wengine wanataka kuwa president.
So, hiyo swali ilikuwa semaje tena?
Is it better to marry young or wait until you're older?
Marry young. Marry young. I think over time people get to figure life out as wana move. Na as it always goes, mi nimesikia watu wakisema bado sijazaliwa niambiwe ndiaka katoto sasa kamekuja na kajakuja na sahani. Una get? So mi I always say hakuna mtu akona blueprint ya kuzaa. Una get?
Hata life yenyewe.
Hata life, like we are all experiencing life for the first time. We mbona unanipatia advice mingi ati we all have 24 hours, sijui wake up at 5 a.m.?
Nyota zangu naweza amua ni hug nazo.
Eh, tuna hug miti huku 72 hours. So again, marry young. You will learn a lot, you will see a lot, and probably it might work out for the best. But at the end of the day, you will learn a lot from that.
Fair enough.
Speaking as the person who never married young.